Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu bosi wangu ni mam, mtoto wa kike ambaye anapiga nyimbo za Injili, na apigi tu kwa sababu ni kazi, anapiga nyimbo za Injili kwa sababu zipo ndani yake.
Sana tu. Huu ni wito, ni upako uliopo ndani yake.
Eish.
She's a beautiful soul. Yaani kama kuna watu ambao injili wameihutubu kwa kutumia mziki, basi bila shaka yeye ni mmoja wao.
Bro. Eish.
Tunayemkalisha kwenye kiti cha hii si ya kusahau si mwingine bali ni Janet Otieno.
Ah. Bismillah. Hayupo nchini, sio?
Yupo nje ya nchi.
Hello, sweetheart.
Janet Otieno.
Hey. Yes.
Good evening.
Good evening, good morning on my end.
Oh, uko wapi?
I'm in Canada.
Wow.
Wow. Wow.
Yes.
E bwana, personally nakupenda sana.
Nami pia nakupenda sana my brother. Uko salama lakini?
Niko salama, kuna sehemu ngumu ngumu nyimbo zako zimenitoa.
Sana tu.
Amina. Amen, amen.
Kati ambapo na feel niko down, nikiziekelea pale napata hope tena ni.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
What are you doing in Canada?
Glory be to God. Canada nimekuja huduma. Yes.
Ah, utakaa pale muda gani?
Nimeshakaa hapa one month.
Wow.
Yes, lakini ninarudi in probably a week or so.
Jamani, kurudi tafutane, kuna business fulani ambazo hatukumaliza.
All right, all right. Hivyo nitakutafuta kabisa.
Insha Allah. Upo hewani ndani ya Radio 47.
Amen. Okay.
The segment inaitwa Hii Si ya Kusahau.
Isi ya kusahau.
Yes, where we call someone na wanatueleza incident moja ambayo ishawahi kutokea katika maisha yao ambayo hawajawahi kusahau.
Ndio.
Yako ni gani?
Yangu ni, sijui kama nimewahi kuiongelea hapa ama niliongelea mahali pengine, but nitaiongelea hapa hata kama nilishaiongelea, I'll talk about it again.
Naam. Okay.
Yes, some years back, sijui ilikuwa ni mwaka gani ile, I think it's like kama sio that was in 20, I think it was 2018, 2018, around 2020, 2018, 2019. So nakumbuka wakati huo I was really at the peak of the ministry.
Naam.
And then kuna kitu ilikuja ikanigonga kabisa. Kuna ugonjwa fulani inaitwaga vitiligo. Ilikuja ikanigonga my brother, na nilikuwa sijaielewa. I used to see it on people. I used to wonder hii kitu inatoka wapi, lakini nilikuwa sijapata jibu.
Ni nini? Yes.
So hiyo kitu ilikuja ikanipiga kabisa, nikaanza kupata patches. Unajua the way it comes with a lot of patches, hizo vitu za white white kwa mwili.
Yes. Yeah. Yes.
So nakumbuka nilienda kwa event ya one of the gospel ministers, and where I was seated, nilikuwa nimekaa kwa kiti ambaye iko na mirror iko mbele yangu. So I saw something round on my face ya white hivi, nikasema, "Hey, ninaona nini?" Na but I think leo nilikuwa nimejitengeneza vizuri, nimefanya makeup yangu. So unajua wakati unaenda kwa event.
Yes.
So nikikaa pale nikaona round thing on my face, nikasogea kwa kioo, nikaiona iko kwa skin yangu, na feel iko ndani, naona ni kama iko nje. I said, "Let me finish first, nikirudi nyumbani nitaiangalia."
Yeah. Nitaangalia.
So wakati nimemaliza event, I went back home. Nikienda kutake shower, I could see those white white things ziko kwa almost everywhere on my body.
Da.
Yani nikaanza kushtuka, hii ni kitu gani? I'm telling you the things that niliona hiyo siku jioni, the next day in the morning when I woke up, unafikiri kama zilikuwa zinapakwa sijui nini ili tokee tena.
Kama umezitrigger vile.
Ni kama nimezitrigger vile. Nikaamka asubuhi nikakuta my body iko dotted white on my face, my lip, the lower lip.
We.
Nikasema hii ni mambo gani? So when I went to the doctor, akaniambia hiyo ni ugonjwa inaitwa vitiligo. Apparently wanasema is your cells, your body cells is fighting your skin ikifikiri ni something ambayo you're not supposed to have.
Wild. Yeah.
Yeah, so hiyo kitu ilinisumbua, and because I refused to accept it, iliniweka chini. I remember that year, it's like I never even had like a song release or something.
You are down.
Nilikuwa down. Mi nilikuwa nafanya kazi ya kulia nyumbani, nilikuwa na staki, ninapata invitation ya kwenda kufanya huduma kama vile nimepata ya sahihi ya Canada, but I could just decline.
Lakini uendi.
Nasema tu I'm not able to, nasema naleta tu vistori vistori, but that was niko booked nini, so that isikae vibaya.
Hey. Kwamba labda uko booked nini nini. Yeah.
But that is what I was going through, na ilinisumbua kabisa for 2 years. I think hata watu walikuwa nashindwa, where is she again?
Alipotelea wapi? Yeah.
Kwa nini hatoi nyimbo anymore? You know, there's times people are fighting things that we don't see hapa nje, na wengine watabaki wamejaji, wengine watabaki wameshangaa, wengine wanapiga simu wanauliza, but that's what I went through, na that thing sijawahi sahau.
Yeah. Wow.
I thank God that Mungu alinisaidia after 3 years of kusumbuka nayo. Nilipata usaidizi whereby kuna daktari mmoja alinisaidia, but mimi sometimes sisemi, siwezi kusema ni daktari tu, kwa sababu that one ilichukua mkono wa Mungu kabisa for me
Yeah. To heal.
to heal. Ilichukua mkono wa Mungu because I've seen people going through this a lot na watu hawajapata usaidizi, and the doctor actually told me that haitaisha, it's something that haiwezi kuisha.
Yeah.
Lakini sahii imeisha.
Imeisha, nimebakisha kidogo in few places, very very kidogo sana kwa mbali, ni very tiny yenye hata nisipokuonyesha hii na hii imebaki, maybe hautaiona.
Tiny. Huwezi jua.
But that is what happened, na ilinisumbua kabisa for 3 years kama nasumbuka, I cannot go kufanya huduma, siwezi kutoa hata music video, nilikuwa nasumbuka nayo sana.
We. Yeah, kuna wakati ulitulia sana. Kumbe ni silent battles ambayo mtu anapitia na mtu hawezi jua.
Ni that time
Bana.
ni silent battles watu wanapitia ndani ya nyumba zao. People go through a lot of stuff hapa nje.
Yeah.
Yeah.
Utaona tu mwimbaji ameenda akanyamaza, but you don't know. Wengine watakuja wanakutupia matusi fulani fulani hivi kwenye social media.
What they are fighting. Yeah.
Wengine wanasema ulianza vizuri na sijui ulifanyika nini. So many
A
Ulianza na
things.
lot of things.
roho.
I know.
So many things, but you know what, unachukua tu na amani, because katikati ya hizo comments pia kuna wale ambaye wanazungumza vitu vizuri, so
Wow.
Yeah.
you choose to focus on the positive.
Yeah, sure.
Wow.
Yes, so that is what happened in my life. Hiyo ndio kitu sijawahi kusahau mpaka leo, because ilisumbua maisha yangu na ikasumbua huduma
Hayo haisauliki.
Huduma.
yangu.
Mam Janet, thank you so much for sharing your story with us.
Yes.
Lakini hii vitiligo unajua tumekuwa tukiisoma tu tukiona kwenye mitandao kwa mataifa mengine.
Yeah.
It's strange that kumbe hata hapa Kenya
Yes.
Ipo.
ipo.
Yes, ipo. Wakati ilinipiga ndio nikaanza kuona, ninaona nayo watu, ninasema, this thing iko kumbe na watu wengi.
Is it?
We.
Iko na watu sana.
Wow.
Bwana, thank you so much for talking to us this beautiful evening. Huko najua ni morning. May God bless you.
Yes, huku ni morning. Ni hatujafika saa 3 ya asubuhi, lakini Mungu awabariki sana.
Sana sana sana.
Asanteni kwa kunipigia simu, na najua nitakuona tumalize ile business yetu yenye tulianza.
Na yes, kindly, kindly. Asante sana Janet.
Yes. God bless you.
You too.
Usinyamaze mam.
Sinyamazi kabisa.
Ah, asante.
Thank you so much.
Ubarikiwa.
Nawe pia.
Wow, boss wangu. Ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Si ya kusahau.